Suala la amani katika wilaya nzima, niseme kwa wilaya nzima, sio kwa kijiji tu, basi amani ipo ya kutosha. Amani ipo kwa maana ya amani, hakuna anayebubuziwa, hakuna anayetesa. Tunafanya shughuli zetu za maendeleo bila kujua ni wakati gani wa kufanya shughuli za maendeleo, kwa vile amani ipo ya kuridhisha kabisa, chini ya msimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye pia ni rais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Maendeleo ni mazuri na amani ipo imetawala. Mimi napenda kama mzazi, napenda kauli hiyo walioitoa wenzetu chama cha upinzani, si kauli nzuri na waitupilie mbali, na ni kauli iliyokuwa haina maono kwa Wazanzibari na kwa Tanzania kwa jumla. Ni kauli za kupotosha jamii, lakini bado sisi kama wananchi Wazanzibari na Watanzania kwa jumla, amani iliyopo inaridhisha, na wala sichukue vishawishi kutoka kwa mtu kwa ridhaa ya matakwa yake ya ulafi wa madaraka, akawatia jazba vijana ili kuona kama hakuna chochote kinachofanyika ndani ya miaka hii mitano. Maendeleo ni mazuri aliyofanya Dr. Hussein Mwinyi, mengi mazuri tu. Tuna hospitali kubwa ya wilaya, maeneo huru, ukifika huko barabara we mwenyewe utapotea, barabara nyingi na nzuri. Kwa hivyo maendeleo ni mazuri kwa jumla. Kwa hivyo tumpe tena mitano amalize kazi iliyobakia.
Wanamicheweni, mimi napenda kuambia kama hebu tutulie, twendeni tukapige kura, turudi majumbani tutulie, tungoje matokeo atakayotokea. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kiongozi mzuri. Ametujengea hospitali ile tulikuwa hatuna, ingawa zimo changamoto mle hospitali zimo, lakini hospitali mzuri, madaktari wazuri, twashukuru alhamdulillahi rabbil alamina. Tulikuwa se hatufikirie kama tutapata barabara Micheweni, yale tumefunguka vizuri sana. Tena kama kulikuwa na uwezekano engepewa mpaka maishaye uongozi.
Tunajivunia kwa mambo tofauti tofauti. Dr. Mwinyi kantufanyia tumpata maji, hatutaabiki, ambapo kwa zamani tukitaabika. Njia saizi mota kashazijenga, na alipokuwa hajajenga saizi endelea na kujenga. Dr. Mwinyi kantujengea maskuli mengi mengi, kantujengea maspitali. Saizi tunayo hospitali yetu ya wilaya Micheweni. Tukiwa kama wana Micheweni, swala la amani la tunufaisha kwa kukaa, ikawa hatupati matatizo ya aina yoyote. Napenda kuambia watulie, wahakikishe tuilinda amani, ambapo kwa wakitulia tukilinda amani tutafanya shughuli zetu vizuri, maisha yataendelea, itakuwa hakuna kusukumana, hakuna kugombana, hatupati matatizo ya aina yoyote.
Napenda kuambia kwamba amani na utulivu iwepo, amani iwepo. Ikivunjika na amani hamna lolote, itakuwa ndio kama hivyo. Ikivunjika na amani itakuwa ndio kama hivyo, lakini amani iwepo kwenye nchi yetu, iwepo amani, utulivu, kwa sababu tutakuwa tunapata nafasi za kutembea sio wananchi. Lakini kama hapana amani inakuwa ni ubaya kidogo. Lakini twashukuru Mungu kama amani ipo, iwepo, iwepo, iwepo. Kitu kwa kweli maendeleo mazuri, kwa sababu ndio kama ya hamna bubuza. Ikiwa hapana maendeleo mabubuza inakuwapo, lakini sisi twashukuru Mungu kama kawaida yetu. Twenda twatembea njia nzuri, kula twala, kuvaa twavaa, hamna tatizo lolote. Vingi tu vingi, hizi njia wenyewe wanazosema katengeza huduma zingine, kasaidia saidia watu, tumepewa mafaiba, tuendea baharini, haya mamashine yao, hakuna tatizo.